Bismi ab walibn walqudus la ilaha illa ahad amin. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bihail alhamdulillah. Kul sana wa anta taib, kul sana wa anti tabina taib. So ahlan wa sahlan. Ana kahin ismi Saimun min Tanzania. Adurusu lughata arabiyata fiha makan. Kul sana wa anta taib wa Ramadan Karim, Ramadan Mubarak. Ahlan wa sahlan bikum, kul shay bihaila alhamdulillah. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mimi ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Napenda kutoa baraka tele na kuwatakia kila lililo jema jirani zetu wa Islam. Katika kipindi hiki cha Ramadhani au mfungo wa Ramadhani, ningeweza kusema maneno machache kuwatakia kila jema. Ni salamu zangu nawapatia kutoka katika studio hii ya LIBE TZ Learning Desk, kwa sababu mnatambua na kufahamu kwamba chaneli yangu hii inafundisha lugha ya Kiarabu na Uislamu pia unapatikana katika tamaduni au umelelewa na kuzaliwa katika tamaduni za Waarabu wa Quraysh huko katika penusura za Saudia Arabia. Kwa hiyo ningeweza kusema kwamba kwanza kuna salamu mbili za msingi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Najaribu kukumbusha kidogo kwamba malengo ya Ramadhani ni nini, ili yaweze kufanya mabadiliko katika maisha yao na mwisho mwishoni basi waweze kupata thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna salamu mbili za msingi ambazo zinatumika katika ulimwengu mzima wa Waislamu au tuseme katika jamii ya Waislamu. Salamu katika kipindi hiki cha mfungo, kwanza salamu ya kwanza ni Ramadhan Karim. Ramadhan Karim. Ramadhan Karim maana yake ni Ramadhani yenye ukarimu, yani mfungo unaoendana na matendo ya ukarimu. Lakini ni sawa na kusema Mungu Mwenyezi abariki familia yako kwa amani na upate mafanikio, furaha, na katika kipindi chote upate furaha na baraka katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku zijazo. Salamu ya pili katika kipindi hiki ni Ramadhani Mubaraka, yani upate baraka tele, Ramadhani Mubaraka. Kwa hiyo kuna Ramadhani Karim na Ramadhani Mubaraka ambazo kwazo salamu hizo zinamtakia Muislamu aweze kupata baraka, yani mfungo wake usiwe wa kujitaabisha tu, bali mfungo wake uweze kuwa na baraka, ndiyo maana yake. Kwa hiyo Ramadhani ni nini? Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya dini ya Kiislamu na inachukuliwa kama mwezi mtukufu au mtakatifu. Ni muda wa kufunga, kusali, kutafakari na kuongeza bidii ya matendo mema. Katika kipindi hiki Waislamu hufunga chakula, maji na mengi matendo ambayo yangeweza kuwafanya waanguke dhambini. Lakini pia nia ya mfungo wao ni kujiletea adabu njema na kujikuza kiroho zaidi na mahusiano ya karibu na Mungu. Zaidi ya yote ni kipindi cha kuongeza moyo wa kutawala maisha yampendezayo Allah, yani kama wanavyomwita Mungu Allah kwa jina Allah. Na niseme tu katika kipindi hiki cha Ramadhani ni kipindi ambacho Waislamu wote wanadaiwa waongeze moyo wa sala, moyo wa ibada mara nyingi. Pia ni kipindi hiki hiki cha Ramadhani, mwezi mtukufu, Waislamu wote duniani wanatakwa Wasome Qur'ani kwa wale wanaojua Qur'ani, kwa sababu sio wote wanaweza kusoma Qur'ani, au basi wasomewe na wale wanaofahamu kusoma Qur'ani na watafakari ujumbe huo. Lakini ni kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanapaswa kuhudhuria sala za usiku kama tarawea na kufanya matendo mema ya kusaidia wenye shida. Lakini ni kipindi cha wanandugu kukutana pamoja, hupata chakula pamoja na kwa tendo liitwalo iftar. Iftar kwa Kiswahili Tanzania na East Africa, Afrika Mashariki na Kongo, kote huko unakozungumza Kiswahili, iftar maana yake wanatumia futari. Iftar au futari inatokana na neno iftar, yani fungua. Fataha tendo, yani wakati uliopita, fataha ili kufungua. Yaftau alifungua, yaftau alifungua, fatahata alifungua, ulifungua, fatahata ulifungua wewe, fatahatu tuseme kwa hiyo fataha ni kufungua, past tense, yani wakati uliopita, fataha. Kwa hiyo iftar fungua sasa, iftar yani ni commanding language. Lakini ukisema futari au futru ni inatokana sasa na kitendo sasa hicho cha fata cha kufungua sasa. Kwa hiyo na mwezi wa mfungo wa Ramadhani huishia na sherehe kuu inayoitwa Eid al-Fitri. Tanzania kibongobongo watu tumezoea kusikia wanasema Idil Fitri, Idil Fitri ni Eid al-Fitri kwa Kiarabu fasaha, Eid al-Fitri yani sikukuu ya kufungua au ya kufungua, yes, au sikukuu ya mwisho wa mfungo wa Ramadhani. Eid ni sikukuu, al-Fitri ni mfungo, yani kwa hiyo yani kufungua, sherehe ya kufungua Eid al-Fitri. Kama ni happy birthday wanasema Eid Milad. Eid Milad maana yake happy birthday kwa Kiarabu. Kwa hiyo tumezungumza kwamba kuna salamu mbili za msingi katika kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo ni salamu ya kwanza ndio hiyo Ramadhani Karim, wanakutakia upate mafanikio mengi katika kipindi hicho na kufanya matendo ya ukarimu. Karim ni generosity, na upate baraka. Lakini pia kuna Ramadhani Mubarak, yani uweze kupata baraka katika kipindi hiki, ujichotee baraka katika kipindi hiki cha Ramadhani. Ni mimi Father Liberio, Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma.